Muda mchache tu baada ya kufunguliwa kwa masomo ya muhula wa pili, shule hii ya msingi ya Kisulisuli ikafungwa kwa muda usiojulikana baada ya sakafu ya choo cha shule hiyo kushindwa kuhimili uzito wa wanafunzi sita waliokuwa wamekwenda haja. Japo wanafunzi wote sita waliponea kwenye mkasa huo wa mapema asubuhi ya leo, wanafunzi wawili waliachwa katika hali mahututi huku wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu. Hata hivyo, pindi mkasa huo ulipotokea, hofu iligubika shule hiyo, idadi kamili ya wanafunzi waliotumbukia ndani ya choo hicho isijulikane. Shirika la kukabiliana na majanga kutoka kaunti ya Nakuru pamoja na Wasamaria wema walifika hapa kwa wakati mwafaka na kuanza operesheni ya uokoaji. Kisa hicho kikisemekana kuchangiwa na mafuriko yanayotoka nyanja za juu.
Kuna mmoja alikatwa hivi mkono na mwingine aliumia mguu. Sasa ndio tukauliza ni nini imehappen, tukaona ukuta imeanguka chini, ndio tukashughulikia.
Maji inatoka huko mlimani inakuja mpaka huku, inaingia mpaka kwa manyumba zetu. Kwa leo sasa ndio leo sasa imebomoa hii nini choo ya Kisulisuli, tuna huzuni sana.
Viongozi waliofika shuleni humo, hata hivyo, wameahidi kushirikiana na shirika la kukabiliana na majanga ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi. Ni tukio linalojiri wakati sehemu mbalimbali zinakabiliwa na kero ya mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Ben Kirui, Citizen Nipashe.